Sheikh Ally Said Arafa Al-Jabry ameendeleza kuzindua kitabu chake kwa lengo la kuelimisha jamii juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na dini ya Kiislamu kinachojulikana kwa jina la Khawasi za Bismillahir Rahmanir Rahim. Hafla hiyo iliyofanyika Machi 21, 2026 baada ya salati la asri katika msikiti wa Muembe Tanga, Zanzibar. ASAM Online TV imefika na kuweza kufanya mahojiano na mwandishi wa kitabu hicho kueleza manufaa pamoja na faida zinazopatikana ndani ya kitabu hicho cha Khawasi za Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mwalimu Hamid Rashid Hikmani, Mudhir Madrasa Nur, Mad Islam, Mad Bakathir Ukutani, vile vile mwenyekiti baraza la chuo kikuu cha taifa Zanzibar SUZA. Hafla ya leo ni muhimu sana kwa sababu Idi ni ibada, kwa kusanya watu msikitini badala ya kufanya mwingine jambo kubwa sana, ni kheri kubwa sana katika itikafu hii. Jambo jingine, kitabu chetu hapa kizuri sana, bismillah. Sisi Waislamu mambo yetu yote yanaanza bismillah, yote, kula, kunywa, kulala, kuingia chooni, kila kitu bismillah. Kwa hivyo mkazo bismillah umezungumzwa hapa, watu wote wajue, vitabu vimetolewa, watu wote wasome. Muhimu sana, mimi nasisitiza usomaji, tuwe wepesi kusoma vitabu kuliko kwenda katika Google. Vitabu vinaandikwa kwa uhakika, Google hujiandikia tu watu, wengine ndio wengine sio. Kwa hiyo wito wangu ni huo, tusomeni vitabu, tusomeni, tusomeni. Wito wangu huo, na tujaribu zaidi sana tujikinge na maasi, tushiriki na ibada.
Twa Ali Said Arafa Al-Jabry ni mwalimu wa madrasa Dinia na imamu mkuu wa msikiti wa Muembe Tanga. Kwanza natoa shukrani kwa ndugu zetu kuja kuchukua majlisi yetu hii ya kheri, na kutakieni kheri, na Mungu akupeni kabuli na akujalieni mfanye mengi na mengi na mengi mazuri na mnufaike duniani na akhera. La pili kwamba hichi kitabu cha Khawas za Bismillahir Rahmanir Rahim kinakuwa ni kitabu chetu cha 11 toka kutoa kitabu chetu. Lakini hichi kitabu tumebidi tumekirejea, tulikitoa 2003, tumekirejea tena mwaka huu baada ya kuwa ile lugha iliyokuwa mwanzo ilikuwa kidogo watu ilikuwa hakijakamatana vizuri. Yani faida zilikuwa ni kubwa ambazo watu hawajaweza kuzifahamu vizuri. Kwa hivyo tutafute lugha iliyokuwa nzuri na tukapata watu wa kheri ambao waliotuzidi kwa elimu wakatusaidia. Kwa hiyo tukapanga vizuri. Kwa hivyo kile kilichotoka 2003 sio kama hichi. Cha 2003 kwa ni kichache kidogo, na wakati ule ilikuwa technology haijakuwa nzuri zaidi. Lakini sasa hivi hicho cha safari hii kitakuwa ni kitabu kizuri na kimepambika vizuri na maudhui yake makubwa sana na yatamnufaisha kila mtu ambaye atakayesoma kwa nia nzuri na kwa njia ya kupata faida. Vitabu nasema hichi ni kitabu changu cha 11 toka kuanza kutoa. Ni vitabu vyangu 11. Kitabu chetu cha mwanzo nilitoa katika mwaka wa 93. Kwa hivyo hapa tumekwenda tumetoa vitabu vya tarehe vya Imamu al-Haddadi, tumetoa kitabu cha hukumu ya sala ya Ijumaa, tumezungumza kitabu cha elimu ya ndoto part 1, tumezungumza mambo ya Nurul Yaqin, dua za mgonjwa, sadaka nini, sala maiti na namna ya kuzika na namna kwa rahamu watu waliotangulia mbele ya haki. Yote tumezungumza na takbira zaidi na fadhila za kuchinja. Tumetoa hivyo vitabu vyote ni vinajitegemea peke yake. Tumepata katika miongoni waliopita vitabu vyetu ni makadhi wakubwa wa Unguja, alikuwa Sheikh Musa Makungu alipitia kitabu chetu cha mwanzo ambaye alikuwa ni kadhi mkuu wa Zanzibar. Alafu na kitabu chetu cha Imam al-Haddadi na maisha ya tarehe Imam al-Haddadi na takbira zaidi kilipitiwa na kadhi mkuu wa sasa Sheikh Al-Allama Sheikh Hassan Ngwali.
Kwa jina naitwa Saleh Abdullah Ahmed. Mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Ally Said Arafa hafidhahullah, mwandishi wa kitabu tulichokizindua leo. Pia katika vitabu vya Sheikh pia nahusika kama mhakiki, na wakati mwingine pia napata fursa ya kuandika utangulizi kama kitabu hichi tulichokizindua leo. Nimeandika utangulizi huu wa chapa ya pili. Alhamdulillah, ni mmoja katika wanafunzi wakubwa wa zamani na mmoja katika maimamu wa msikiti huu wa Muembe Tanga hapa na watu wa hapa. Alhamdulillah, leo tumezindua kitabu chengine kwa mara nyingine na kuendeleza utaratibu wa baraza letu la Idi hapa. Tunashukuru Mungu ametuwafikisha na tunamuomba atuwafikishe na mengineyo inshallah. Mimi kwa kuhusika moja kwa moja, hichi ni kitabu karibu cha 5. Nimefanya vitabu vingine vya adhana, Vya Khawasi hii ya Bismillahi na vitabu vingine ya moja kwa moja, ambapo napewa kitabu na nikipitie. Sio mimi tu mpitiaji peke yangu, lakini mashehe wanapitia, halafu na mimi katika wanafunzi wakubwa pia napata fursa ya kupitia. Changamoto zinapatikana kwa uandishi wa kisasa tofauti na uandishi wa kizamani. Watu kwa sasa wanataka hayo unayoyasema, hayo unayoyahakiki, unayapata wapi? Na pia ukipitia kitabu kama huna reference, huna marejeo, huna vitabu vya kufanya marejeo, utakuwa hupitii zaidi ya kufanya proofreading. Ili upitie kitabu ni lazima uwe na vitabu kadhaa ambavyo vimekusanywa katika, kwa mfano kama kitabu hichi cha Bismillahir Rahmanir Rahim ametaja vitabu kadhaa, wewe uwe navyo vile vitabu, uwe unajua kuvisoma, uwe unatizama ule ukurasa mwandishi ameandika sawa na alivyokusudia. Kwa hivyo changamoto kwanza, uandishi wa kisasa unataka utoe ushahidi. Ya pili, uwe unavyo hivyo vitabu. Huwezi kupitia kitabu kama huna vitabu vilivyofanywa rejea ya mwandishi.